Kufahamu vipi?
Ya, mimi anaweza kunifahamu kwa jina natumia Damsonotation na saini yangu ya producer.
Okay.
Ya, nimeanza muda sana, nifanye kazi nyingi sana hapa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo sema muda wangu ndo ulikuwepo huu kidogo, nimeachiwa achiwa pale baada ya kuchukuliwa KING'S Music. Ila mwanzo nilikuwa nafanya najitegemea, nifanya nyimbo nyingi sana sana.
Okay, kabla tujaenda kwenye ngoma ambazo umeshafanya, ni mzawa wa wapi?
Yeah.
Yaani maskani kabisa ni pande gani?
Ah, maskani kabisa bana, mimi ni Dodoma.
Okay, Dom City.
Central Zone pale kwa kina Monde.
Kwa wanachemba.
Ya, kwa wanachema. Lakini kidogo nilitoka toka muda nikazamia Bongo kidogo. Si unajua Dar es Salaam pale. Kwa hiyo masomo pia ndo nilifanya nikahamia pale.
Okay.
Baada ya masomo nafikiri wakaniwahi pale pale.
Okay.
Yep.
Okay, na kama labda connection yako ilianzia wapi? Yaani mpaka mwisho wa siku ukaingia kwenye producer, kwa sababu na imani kwamba waga tunakuwaga na ndoto, unajikuta mtu tokea una hustle, unasoma, unakuwa una kitu ambacho unawaza kichwani kwako.
Yep.
Nataka nijue ndoto ya Damson tokea yuko mdogo, anakuwa anaenda shule nini, ndoto yake ilikuwa nini? Au ndo ambapo tunaishi huko kwenye producer?
Yeah, of course yes. Zamani nilikuwa naimba kabla ya producer.
Yeah.
Kipindi cha utoto wangu nilikuwa ni mwimbaji. Na familia yangu ni familia ya music, musician sana.
Okay.
Yeah, mablaza, mafaza wanapiga sana vyombo chachi ile sana. Kwa hiyo nilianza kupenda tangia utoto, naona wanapiga nini muziki. Na nilivyomaliza tu shule cha kwanza nikasema hapana, nataka nikasomee muziki.
Ngoja niishi humo.
Ilikuwa ugomvi sana wa familia.
Okay, ni vigumu kuelewa.
Yaani wewe umemaliza shule unatuambia muziki.
Yeah.
Lakini nikakomaa wakanipeleka Bagamoyo pale.
Okay.
Kwa hiyo nikasoma Tasuba, nadhani unapofahamu chuo cha sanaa pale.
Yep. Yep.
Nikapiga sound engineer and music production.
Okay, ndo professional ambayo tunayo, si ndio?
Yeah, profession yangu.
Okay, hongera sana kwa sababu pia ni kitu ambacho ulikisimamia na ukaona mwisho wa siku ukifanye.
Yeah.
Ukiachana na kwamba ni issue ambayo ipo katika familia na mwisho wa siku ulitamani kitu gani kikubwa ulitamani kuja kukifanya katika jamii baada sasa ya kuwa hivyo umeshakuwa ume complete masomo na nini, kitu gani kikubwa ambacho kilikuwa kwenye akili kwamba ulikuwa unatamani labda kuja kubadilisha kwenye game au kwenye kitu ambacho wanafanya producers wengine?
Yeah, ni kitu kikubwa nilitamani sana. Yaani kitu ambacho nilikuwa natamani cha kwanza ni kubadilisha muziki wetu wa Tanzania.
Yeah, yeah. Okay.
Kwa hiyo niliamini katika masomo yangu, na wakati najifunza music kuna vitu vingi nilipitia. Kwanza nilikuwa napoteza muda, nilikasirika.
Yeah.
Baadhi ya watu nilikuwa nafanya nao game wametoka.
Okay.
Hata wakina unamfahamu Bin Laden producer?
Bin Laden ambayo yuko Tongwe Records.
Tong, Bin Laden alikuwa anaimba yule.
Okay.
Yeah, alikuwa ni msanii. Tulikuwa tunachana wote.
Yeah, okay. Dodoma hiyo.
Yeah, yani kabla yeye sio producer, mimi sio producer.
Okay.
Kwa hiyo kipindi nasoma na nasomea muziki afu naona wenzangu kidogo majina, kwa hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana.
Wanatoboa kina Moni Central Zone.
Kwa hiyo nikawa naona kama nachelewa chuo miaka 5 mingi, ila nashukuru Mungu nilivyotoka, cha kwanza nikasema hapana, nataka niwe tofauti, nataka kuwa unique.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikapambana, nikapambana, nikafanikiwa, japokuwa muziki wangu ambao tayari nimeuandaa ni muziki wa tofauti,
Unapiga mziki fulani tofauti.
hauna kopi wala hujawahi kusikia kokote.
Yeah. Okay.
Ni muziki ambao nataka mimi niuanzishe mimi, yani ukitokea kwangu
Ni mziki wenye asili ya wapi sasa? Huo mziki wa asili ya wapi huo?
ni muziki Afrika, ni ladha tu za Afrika, lakini different yangu ni kwamba kutokana na usomi wangu kwenye muziki nimeweza kukaa nikaunda muziki ambao haujasikika ni masikioni mwa watu.
Mziki wa Afrika. Okay. Sehemu yoyote ile.
Yeah.
Okay.
Na
Tukae kwenye issue za Amapiano.
yeah.
Nimeona pia Abdu Kiba kutokea KING'S Music ameachia project pia ambayo ni Amapiano, lakini kwa Ali bado hajaachia.
Yeah. Yeah.
Na ambaye ndio big boss. Sijajua kama ngoma ziko jikoni zinapikwa. We kama producer na mtu ambaye unatamani kuja kubadilisha game, kuja kufanya vitu ambavyo vinapatikana Afrika katika jamii ambazo zinatuzunguka, unazungumziaje issue ya producers wengi pamoja na wasanii kuwa wanakuwa wanapiga mziki ambao ni kutoka ni asili za nchi zingine?
Yeah. Yeah, hicho kitu nakiongeaga sana, nakichukia, sipendi kopi cha kwanza, sipendi kopi.
Yeah. Okay.
Na hichi kitu ndio kimojawapo kilichomfanya hata bosi mwenye King, unamjua King Kiba mambo yake.
ALIKIBA. Yeah.
Bosi wangu bwana ni mtu ambaye anapenda kitu cha tofauti. Kwanza hapendi kuiga kama mnavyomjua. Aachiage nyimbo ovyo.
Yeah.
Kwanza unaweza ukapiga beat zilizozoeleka akakataa kuimba.
Okay. Ana tabia hiyo, akipiga biti anakataa.
Kabisa, hapendi kufanana cha kwanza.
Okay. Okay.
Anapenda kitu cha tofauti. Kwa hiyo ndo kitu kikubwa kilichomfanya hata yeye akaniamini, nikaitwa KING'S Music. Tangia nimeenda pale nimesikilizwa, aliona mimi na kitu cha tofauti, unique.
Yeah.
Yaani King anapenda different.
Anapenda tofauti.
Hataki kufanana na watu. Kwa hiyo alivyoona na kitu cha pekee yangu Nikasema ananifaa.
Okay. Okay, kwa hiyo ina maana safari yako ya wewe kwenda King Music ina maana kuna sehemu ulikuwepo, si ndio?
Yeah, of course, yes.
Na ulikutana na nani mpaka mwisho wa siku akaenda kukuintroduce pale King Music?
Mimi bwana lazima nimuongelee King mtoto wake K Tuga, namuita King kwa sababu anaipa kama hali.
ALIKIBA. Okay, mtoto wake. K-Tuga. Okay. Hey, okay, K-Tuga.
Yeah.
Na nasikia kazi zake nyingi unagusa.
Ni kweli, yani yule ni producer yake sasa hivi rasmi nikabidhiwa kwa sababu tuna chemistry nzuri ya kazi.
Ah, wewe ndo producer wa K-Tuga sasa hivi. Okay. Okay. Sasa unaposema labda ni producer wake K-Tuga tu, wakati tunajua KING'S MUSIC kuna wasanii wengi, unakuwa unamaanisha kitu gani?
Yeah, tunafanya wote, lakini tumejaribu kuangalia mifumo ya wenzetu Ulaya wapi.
Yeah.
Ukishakuwa una chemistry nzuri na msanii, wanakupa msanii, najua ukifanya naye kazi zitakuwa kali.
Yeah.
Ndio maana kazi ulivyoziona za K-Tuga hizi mpya mpya, mimi pia nimeshiriki kwenye album ambazo zinakuja.
Okay. Okay.
Pia utanisikia kwenye album ya King.
Ya ALIKIBA.
Utanisikia kwa sababu kashatangaza, kasema, ila mambo mengine siwezi kusema.
Ah, yeah.
Lakini King kaidi anatoa mwezi wa 10.
Okay. Umesema kwamba mtu anakabidhiwa msanii wake, it means kwamba KING'S MUSIC kuna producers wangapi?
Nadhani 4.
Kwa producer kwa wanne.
Tupo 4.
Wanne. Sasa inakuwaje issue kwenye kutengeneza? Kama kila mtu ana msanii wake, it means kwamba ALIKIBA naye pia ana producer wake, Tommy Flavour na producer wake, Abdu Kiba na producer wake, sijui nani.
Yeah. Yeah, of course. Yeah, of course, yes. Lakini tunapokuwa tunafanya kazi
Yeah. Tuzungumzie labda kazi ya Ndomboro ambao wamefanya wote sasa.
wote,
Kila namaki ya mtu msanii wake mkafanya. Hii project kama hii inakuwaje?
ni kweli lazima kila verse unazoziona mule wamefanya.
Yeah.
Haiwezekani msanii akawa ametumia tu mawazo yake bila producer yake ambaye amemzoea.
Okay.
Kwa lazima wao wanasikiliza watu ambao wamezoea kufanya nao nini kazi.
Yeah.
Kwa hata mimi nikishafanya kazi na K-Tuga nani, lazima management iweze kupitia.
Yeah.
Ndio utaratibu nahisi wa management nyingi, lakini sasa hivi record label nyingi zina utaratibu huo, sio sisi, japokuwa tu nyuma ya pazia.
Okay. Yeah. Okay.
Naamini record label nyingi hapa Tanzania wako kwenye mfumo huo, kwa sababu tumeshamia kwenye mfumo wa label sasa hivi.
Yes.
Msanii kama upo kwenye label sasa hivi shughuli.
Nakuwa shida.
Nimeona mada hapa ya mtaani mlikuwa mnazungumzia muziki, nitaielezea kidogo baadaye kama nikipata nafasi.
Yeah. Okay, haina noma. Kwa hiyo kwa maelezo yako ni kwamba inawezekana hata verse ambayo K-Tuga aliimba kwenye ngoma humu ndani before ngoma haijatoka, na maana wewe ulikaa chini na producers ambao alikuwa anahusika pale, ukaisikiliza verse kwamba kuna vitu fulani lazima viwepo hapa.
Yeah. Yep. Yeah, of course, yes. Mawazo tunashare tukiwa wote, hata katika utunzi, kwenye kurekodi final, kufanya mamix nini, lazima tuwe team mawazo.
Okay. Yeah. Yeah.
Ndio maana ya record label, kwa maana tunafanya kazi as a team.
Okay. Okay. Ukiachana na issue ya ALIKIBA kuwa ni mtu ambaye sio mtu wa kujionyesha sana au kuonyesha vile vitu ambavyo anakuwa anafanya, na ukiachana na issue ya kwamba ni mtu mwenye roho fulani vya huruma na kusaidia watu, ALIKIBA na kitu gani kingine ambacho watu hawakifahamu kutokana na muda ambao umekaa naye?
Yep. King bana, kitu ambacho wengi wana mimi nimekigundua zamani, hata kabla mimi sijaenda, nilikuwa naamini Kiba ni mtu fulani yule wa tofauti, si unamjua alivyo, mambo ya kimya kimya.
Yeah.
Kwa hiyo niliamini ni mtu fulani, kama watu wanavyomchukulia mtaani, au jamaa anaweza kaa kauzu sijui nini.
Yes, mtu fulani serious sana.
Lakini ni mtu peace sana, mcheshi kwanza, ana huruma.
Okay. Okay.
Alafu kitu nilichompenda sana ALIKIBA, ana hofu ya Mungu, tofauti na wasanii wengine wakubwa niliokaa nao.
Okay, anahofia Mungu.
Kwa ile kitu imenifanya mimi mwenyewe nimpende bosi wangu, kutokana na mimi nimetokea familia ya dini.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Haina noma, turudi pale kwenye ngoma nyingi. Ulisema kwamba ushafanya ngoma nyingi sana ambazo mtaani zimeishi, si ndio?
Yeah.
Ngoma gani, labda nikwambia ngoma gani tano kubwa kubwa ambazo unaamini ulifanya mpaka leo mwenyewe kabisa unaamini hizi ngoma zilienda?
Yeah. Yeah, nimewahi kufanya nyimbo ya Wananyanya ya Inspector Haruni Babu.
Yeah. Okay, Babu, yeah.
Nikafanya remix ya Tamara ya Dimadi, alifanya tena Inspector kama unakumbuka.
Okay. Hadi maji. Yes.
Nimefanya kazi mpya K-Tuga bado, ambayo sasa hivi yenyewe inafanya vizuri sana mtaani, bado nafikiri ndio mwaka ya wataisikia.
Okay. Bado. Okay, nadhani Faizo ataigusa hapo. Okay.
Pia nimefanya kazi na Mr. Blue, na kazi na Baisa.
Kabisa. Nini KO au?
Amna, kuna ile ngoma amefanya na Nandy
Kafana nandi, okay, inaitwa Blue ile.
Blue, si unajua ile nimeshiriki mule kufanya ile kazi.
Okay, yes. Okay.
Pia na wasanii wengi pia na studio ambayo namiliki wasanii wangu Different na record label.
Okay, yako kama yako. Ukiachana KING'S Music.
Yeah, nilikuwa na kwangu. Kwa kwangu pia namiliki wasanii, kwa mfano Babu Spectre namzungumzia sana kwa sababu ni msanii ambao pia alinisaidia sana kipindi cha chini.
Okay. Inspector Harun, yeah. Okay, Mchanja Mbuga.
Mchanja Mbuga Babu ni msanii wangu kwenye studio yangu kwa lebo.
Okay.
Pia niko na Top C, mzee wa ulofa kama unajua.
Yes, yeah, Toxi.
Top C nimemchukua naye ni msanii wangu sasa hivi rasmi ataanza kuachia kazi zake nafikiri nikirudi Dar.
Okay.
Yeah, bro.
Tunaona sasa hivi wasanii wengi wanakuwa wanachia EP, extended playlist, lakini pia wasanii wengine wanakuwa wanachia album na vitu kama hivyo.
Yep.
Wewe ni producer wa K-Tuga.
Yep.
Kitu gani kiko mbele ya K-Tuga, tutegemee nini? Extended playlist, EP au album?
Da, kwanza naweza kusema pale tutaachia album.
Achia album.
Tutaachia album, tunasubiri Faza atangulie.
Okay, tunasubiri atangulie King kama King.
Umeona hata Tommy tension zake, Tommy Flavour.
Yes, oh. Yeah.
Nafikiri akitoka hali kidogo anaweza akafuata Tommy kidogo.
Anachia Tommy. Naona Tommy anaposti sasa hivi picha ya nyuma kuna bendera ya Afrika hivi.
Yeah, nafikiri ni album yake.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tutamwachia Tommy kwanza. Tuna hasira, yani tunashindwa kuongea kwa sababu gani? Kazi tumezifanya takriban miaka miwili, zipo ndani.
Miaka miwili ya.
Fikiria kazi zinaandaliwa miaka miwili, jinsi gani tuna hasira na hizo kazi.
Miwili. Okay. Okay.
Kwa hiyo King hataki utani hata siku moja bwana.
Yes, so natamani kujua au msikilizaji pia natamani kujua kwa sababu muda mwingi najua unashinda studio pale.
Yeah.
Natamani kujua KING'S Music wakiwa wao kama wao ni vitu gani ambavyo wanapendelea?
Yeah.
Tunajua Ali ni mtu wa muziki na mpira.
Na mpira.
Yes, wale wengine wana ni vitu gani pia ambavyo wao kama wao wanapenda kufanya?
Kituga anapenda sana game kwa sababu ni mtu nayekaa naye sana.
Anapenda sana kucheza game. Okay.
PlayStation, mpira pia naye ni mpenzi sana mpira.
Yeah. Okay.
Shabiki mwenzangu wa Yanga.
Okay.
Anapenda sana mpira Kituga.
Okay, bado tuko na Damson Mtumbadi, ngoma nyingi sana amefanya, tunazisikiliza sana, zimetembea viral mbaya na ni mtu ambaye anaishi katika ndoto zake, kwa sababu since day one aliamini kwamba afanye kitu, kwa sababu alizaliwa kwenye familia ambayo ndani mziki upo, na mpaka leo mwisho wa siku yuko lebo kubwa sana Tanzania, KING'S Music.
Yeah.
Ni moja kati ya, huwezi kutaja lebo kubwa au ukaacha kuitaja KING'S Music, utakuwa haujapatia kabisa. Muda huu bana tunasikiza kazi ya K-Tuga, hii ngoma inaitwa Bado, si ndio? Na ngoma umefanya wewe, si ndio hivyo eh?
Yeah, bado. Yeah, producer by me, Damsonotation, utanisikia hapo kwenye.
Okay, anagusa DJ Faizo, tunarudi. Fani ambayo mtani tunaicheza, mtani inaishi sana. Ngoma kama hii kuitengeneza inaweza kukuchukua muda gani?
Mimi ni siku moja tu.
Okay, ni siku moja tu.
One day naweza kufanya kazi. Siku moja
Okay, siku moja unakamilisha ngoma, si ndio hivyo?
nakamilisha ngoma.
Okay.
Ya, kutokana na uwezo niliokuwa nao. Naitwa Damsonotation kwa sababu noti ni za muziki kama mnazifahamu.
Yes, yeah.
Kwa hiyo kipindi nasoma Bagamoyo, mnajua ni chuo kikubwa cha sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo nilibatizwa jina na maprofesa walimu wa noti kwa sababu nilikuwa bingwa wa noti.
La annotation.
Mnajua zile hesabu za muziki zilipokuwa ngumu.
Okay. Ah, yeah.
Sasa mimi nilikuwa ndo bingwa, ndio maana wakawa wananiita notation. Kwa hiyo nikabatizwa, nikaanza kutumia rasmi Damsonotation kutokana ni kitu ninachokiweza sana.
Okay. Okay. Nakubali, lakini nataka nijue pia out of label ambayo upo, sababu pale tu pia tumeingia KING'S Music kwa sababu ya K-Tuga, si ndio?
Yep. Yep.
Ni msanii gani au ni lebo gani? Yaani msanii gani kutokea lebo tofauti na pale unatamani siku moja uje ufanye naye kazi ambao bado hujawahi kufanya naye?
Kwa Tanzania
Tia Tanzania.
ni kweli nilikuwaga na ndoto za kufanya kazi na Navy Kenzo.
Okay, na Vikenzo ambaye ni Nalili pamoja na Aika.
Na Aika.
Okay, kitu gani kikubwa ambacho kilikuvutia mpaka ukatamani uje ufanye nao kazi?
Kipindi najifunza mziki, yule jamaa alikuwa anafanya mziki ambao nilikuwa napenda sana, na Lil ni producer pia.
Yeah. Okay, Nalil ambaye pia ni producer pia naye. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakubali sana anachokifanya. Kwa hiyo na nipo kwenye process za kupiga naye collaboration, inamaanisha producer mimi pamoja na yeye pamoja na nyimbo, ndio maana ni collab.
Okay. Na producer.
Kwa hiyo ni mtu ambaye na muda mrefu nawishi kufanya naye project. Ila ni wengi, napenda kufanya kazi na wasanii wengi bila kubagua wasanii.
Okay. Yes.
Pia hapa Kigoma na wasanii ambao nimewahi kufanya nao wapo
Nitaka nije hapo kwa sababu kuna ngoma pia nishasikia ya Nonji amefanya na Recho Kizunguzungu, ngoma inaitwa Kwata.
Nonji ya Kwata, ni kweli.
Lakini ile ngoma baada ya kuisikiliza nilisikia pia saini yako pale.
Ni kweli no,
Na nikija kuangalia pia Nonji na Inspector pia kuna project ishafanyika.
walifanya of course.
Yes, na ni watu fulani ambao wako karibu sana. Ukaribu wako wewe na Nonji uko vipi?
Yule bwana napenda kumzungumzia, ni mtu ambaye wa tofauti sana. Nampenda sana.
Okay, utofauti wake ukoje?
Anajua anachokifanya, anajua anachokifanya, ni msanii ambaye anajua anachokifanya.
Okay.
Nonji, unajua usanii unataka mtu kama yule mpambanaji, afu anajituma, anaweza, ana nguvu ya ushawishi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo msanii cha kwanza lazima uwe nacho hicho. Kwa hiyo Nonji ni msanii mzuri sana sana sana.
Na mlikutana tu kwenye kazi au since day one mmefahamiana?
Nakumbuka mara kwanza sikutaka kwenye kazi. Nafikiri ni hilo collab lake yeye na Inspector Haruni Babu, Inspector Haruni Babu.
Na Inspector Harun, okay.
Kwa hiyo hapo ndo mwanzo wa mimi na Nonji kufanya naye kazi.
Okay.
Na akatamani kufanya kazi na Lecho wa Kigoma pia.
Yes, Recho Kizunguzungu.
Tukamtafuta mzee wa kizunguzungu hapa, tukabidi tufanye naye project.
Yeah.
Wakashoot pia video uliona ilikuwa released.
Yeah, video kali kabisa ile.
Ya, tulisimamia vizuri ikaenda.
Okay.
Ya, jambo zuri. Pia na bless sana ndugu yangu anaitwa Treyzo. Treyzo nimekuja naye Kigoma, hajapata nafasi ya kufika radio. Yeah.
Okay, naye pia anafanya.
No, ni official admin wa Facebook group la KING'S Music Record Label.
Okay.
Tupo naye hapa, sema majukumu kidogo ya kikazi, nilitamani kufika kwa hiyo nimeona anatuma salamu zake hapa.
Okay, haina noma, popote alipo ile tuko naye pamoja.
Yupo online hapa Treyzo Nondo.
Sasa nataka nifahamu pia kwa sababu Kigoma tuna wasanii wengi, wasanii ambao wanafanya game na wanatamani pia siku moja waweze kwenda mbali zaidi kutokana na kitu ambacho wanakifanya.
Yeah.
Na wewe pia umeshakutana na wasanii wengi, wasanii tofauti tofauti, na umeishi huko tokea zamani kabisa, na ukaamua upite maskuli kwenda kuendeleza kile kitu ambacho unakihitaji.
Yeah.
Ili msanii aweze kufanikiwa, msanii ambaye yuko chini mwenye kipaji kidogo, ni vitu gani vya muhimu azingatie ili aweze kufika katika ndoto zake?
Yeah, okay. Cha kwanza nataka kabla sijaongelea watambue kitu kimoja. Kuna utofauti wa watu.
Yeah.
Nimeona hata mada ya leo kuhusiana na wasanii wapate nini.
Wasanii wanafanya muziki ili wapate nini? Ili iweje?
Cha kwanza nataka wasanii wengi wajue na wasikilizaji wengi. Cha kwanza kuna utofauti mkubwa kati ya mwimbaji na mwanamuziki.
Yeah.
Hichi kitu watu hawakifahamu.
Okay.
Kwa hiyo wanamuziki wapo wachache Tanzania.
Ila wasanii wapo kibao.
Wapo wengi, wanamuziki wachache na wanahesabika. Yaani nikisema tuwahesabu wanamuziki wanahesabika.
Okay. Okay.
Lakini wanamuziki wasanii ni wengi.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nataka wajue kwanza utofauti wakati ya msanii na mwanamuziki.
Na mwanamuziki.
Yaani wasanii ni wengi, naamini kila nyumba inawezekana msanii.
Inawezekana msanii.
Hata humu ndani studio moja unaweza kuwa msanii.
Yes, mimi nafanya sana.
Yeah, of course, kwa sababu hata tukipiga nyimbo tunaweza kuimba hapa tu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tofauti lazima wajue tofauti ya msanii
Na mwanamuziki. Okay.
yaani usanii, sanaa ninajumlisha watu wote. Haitegemei, unaweza ukawa unaigiza, unafanya nini.
Au unafanya, lakini wanamuziki ni wachache.
Wote ni wasanii, wanamuziki wachache, waimbaji ndo wengi.
Okay.
Ndo hao sasa kila siku unawasikia mtaani mnaongelea hapa sijui nini, yeah.
Yeah.
Ila tukizungumzia katika wanamuziki wote ambao wako Tanzania, na uhakika asilimia nyingi awe ana jina, hela ana, au awe ana pesa ana uwezo wa kujipatia kipato kupitia muziki wake.
Yeah. Au awe na pesa. Yeah. Okay.
Umeona, kwa sababu nimeona kuna watu hawana majina lakini wanaishi kupitia muziki.
Mambo yanakwenda.
Jina sio kitu.
Okay, sasa mimi ndio maana nilikuwa nataka nijue kutokea kwako kwamba huyu msanii ambaye anawezekana sasa hivi anakusikiliza na anatamani labda hata angepata nafasi ya kukutana naye pia uweze kumpata njia kidogo, sababu umeshakaa na watu wengi.
Yep.
Vitu vitatu vya kuzingatia ili pia kufika katika ndoto zake ni vitu gani kwa msanii ambaye ndo anakuja upcoming?
Yep. Cha kwanza shule ya muziki, lakini darasa.
Shule. Okay, shule ya muziki. Yeah.
Akishakuwa na knowledge ya muziki anaweza kujiongoza kwenye muziki wake, kwa sababu akishakuwa mwanamuziki lazima atakuwa na misingi na discipline ya muziki.
Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo mambo mengine yale ya miongozo, sijui fanya nini, sijui mionekano, sijui nidhamu, sijui nini, yote yanapatikana shule.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wasanii wengi napenda kuambia, waimbaji wengi ambao wapo, najua watu wengi wanaona muziki mgumu, game ngumu, lakini
Okay. Yes, kutokana na jinsi ambavyo linakwenda.
hapana, muziki ni rahisi na wanamuziki wana hela, hawana majina na wana hela.
Okay.
Umeona, mimi shahidi na watu ambao wanatengenezea mabiti, hata wanakuwa anapiga tu keyboard, utakuta hata sio producer, like keyboard tu, lakini kwa siku anaweza akaingiza hata 500,000, 800,000.
Yeah. Lakini anagusa keyboard tu pale. Okay, kwa kupiga keyboard tu ile.
Keyboard tu anawapigia mabiti, wanakwaya, wanakuja na mabiti yao, washaimba huko makanisani, mimi ndo nawarekodi sasa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ina maana msanii ambaye ameenda darasani hata kama hana jina, unajua mtu anapoanza kuimba anataka Na jina ghafla, nataka kuwa kama Ali, nataka kuwa kama nani.
Yeah. Okay.
Umeona, kila mtu anaamini nikishakuwa kama hivyo nitakuwa na hela.
Yeah.
Unaona, kila mtu anaamini katika mziki, katika hela, lakini anaamini katika jina. Ndio maana wasanii wengi sasa hivi unaona wanahangaika.
Yeah. Aida noma, tuje kwenye ushirikiano wa producers kwa sababu juzi kati pia tulikuwa na mada hapa kuhusiana na wasanii wa kike kushirikiana, lakini pia kuna baadhi ya wasanii tukaonekana kwamba label zikiwa tofauti, recording label, basi tayari yani hapo kuna mambo fulani yawezekana.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna kipindi pia kuna issue ili trend kwamba Mbosso alionekanaga akiimba wimbo Abdu Kiba, kwamba ni mshikaji, ule wimbo ameimba na Naomi Tego huyo Sodem.
Yeah.
Nataka nijue kwa upande wako wewe, upande wa ushirikiano wa producers uko vipi? Yani tofauti, mnaoga kuna ile kushirikiana wa label tofauti tofauti?
Yeah. Ni ngumu kwa producers kwa sababu huwa tunaamini ukishirikiana na producer label tofauti, kwanza kuna kazi kuvuja, lakini tunashirikiana kwa mawazo ya mambo mengine.
Yeah. Yeah. Okay.
Lakini record label tangia zimekuja kwa kweli hamna ukaribu na maproducer kama zamani.
Ah, okay.
Kwa mfano mimi na Mr. T Touch ni ndugu, lakini sasa hivi hatujafanya kazi muda mrefu kutokana na sehemu niliyopo.
Ndugu kabisa. Ah, okay.
Ina maana record label zimekuja kufanya ukaribu nafikiri, ila ni jambo zuri.
Ah. Zimekuja kuwa ule ukali, ule zile connection.
Mimi natamani ziwe nyingi, ziendelee.
Ah, okay.
Kwa sababu gani? Mziki unakua, utakuwa mkubwa sana. Yaani record label natamani ziendelee tu, ziwe nyingi.
Okay. Okay.
Yep.
Una mambo mengi ambayo msikilizaji au mimi pia natamani kufahamu kutoka kwako, lakini tucheze na hii hapa moja.
Yeah.
Kuna issue ambazo tunasikiaga sometimes msanii anaweza akamind producer kauza beat yangu. Sometimes unasikia msanii mdogo labda alifanya collaboration na msanii fulani kwenye studio, alafu unajikuta mwisho wa siku ile kazi inatoka na kwa yule msanii mkubwa. Hizi issue waga ni story au waga ni issue ambazo zipo
Zipo, ni za kweli.
za kweli? Inakuwaje sasa producer na anatoa kama ni beats au ngoma ya mtu?
Hiyo inategemea kutokana na nini sisi Tanzania tunavyofanya kazi tofauti na nchi za wenzetu zilizoendelea kwenye mikataba, kwa sababu kama biti ni kali, biti ni nzuri kubwa, nimempa msanii mdogo ambaye ameshindwa kuifikisha nyimbo ya kaja Dayna Nyange sasa hivi studio,
Yeah. Tatizo liko wapi? Yeah. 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 Anafanya kazi na anaenda kuweka ghetto. Yeah. Anakata mpunga.
ambaye akitoa nyimbo leo kesho inafika sehemu, lazima nimpe bila kujali ni kwa sababu biti ni mali ya producer.
Yeah. Okay. Yes, so ya msanii.
Ya hata tukifuata sheria za mziki kimikataba, ile sheria za mziki, biti ni mali ya producer, anaweza kuifanyia chochote, anaweza kuipeleka kwenye matangazo aina yoyote.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Otherwise labda huyo mtu ambaye alikuwa nayo hiyo biti awe na yeye tayari ameiwekea mikakati yake hiyo biti yake kwamba isitumike kwenye mambo mengi, ila kama tu karekodi,
Inakuwa mali ya producer.
ya nimeona maproducer wengi Bongo walifanya fanya hivi, lakini ni jambo sio baya, hata Ulaya wanafanya.
Okay, basi ngoja tusikize ngoma ya Nonji. Ngoma inaitwa Kwata na nadhani tusikize hii kazi ni ya Nonji, official Nonji yuko na Recho Kizunguzungu.
Okay, kwata.
Kazi tunaisikiliza, tukirudi kwa dakika chache tu tutakuwa tunaagana Damsonotation.
Yeah, sawa, okay.
DJ Faiz.
Kwa dakika moja tu unaweza kumwambia nini msikilizaji ambaye anakusikiliza kupitia Radio Joy FM?
Cha kwanza napenda kumwambia msikilizaji wa yoyote kwa Kigoma kwamba nipo tayari kusaidia vipaji vilivyopo hapa.
Yeah. Okay.
Kutokana mimi mwenyewe nilisaidiwa, kwa hiyo natamani kusaidia pia na waimbaji wengine ambao wana ndoto zao na dreams za muziki.
Okay.
Kwa hiyo nitaacha namba pia, Keituga nawasalimia.
Okay, uko check nayo hapo.
Mwambie niko live, anasema wasalimie bwana wana Kigoma.
Okay, zimefika hizo.
Yeah, mchizi wa UK.
Okay. Okay, basi tupe namba yako ili kwa yule ambaye atakuwa anahitaji pia kucheki.
Yeah.
Msikilizaji, namba ya Damson Notation producer kutokea KING'S Music
Yeah, namba yangu ni 0753 81 64 76.
0753 81 64 76. Kwa umakini tena ukirudia itakuwa imekaa fresh.
Yeah, ni 0753 81 64 76.
Yep. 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 Okay, unaweza ukamcheki hapo, hiyo inakuwa ni kikazi, si ndio hivyo?
Yeah, hiyo utanicheki, tutabadilishana mawazo. Pia Trezo Nondo bado naye anawasalimia, yuko hapa hapa Kigoma, official admin wa Keituga.
Yeah. Haina noma. Okay, haina noma. Sisi tunakushukuru sana kwa time yako, lakini pia kwa siku ambazo tutaendelea kuwepo tutaendelea kuchekiana, au sio?
Yeah. Okay. Okay, shukrani sana.
Bana, kwa muda huu hapa tuna pay bill, na baada ya kupay bill tukirudi design kama atakuwa anahusika hivi DJ Faizo kwenye season 2 hii hapa ni East.